Tumekuwa tukizungumzia familia ya Ukristo kutoka kwenye mtazamo wa Kiadventista kwamba Mungu angelipenda familia ya Mkristo hasa Mwadventista iwe katika njia gani. So tukaangalia kule tunapoanzia kwenye uchumba, tukaingia kwenye kufunga pingu kwa madhabahu na hadi tukaingia katika kujibu swali, Mungu angelitaka watu wanaoitwa watoto wake wachague sehemu ipi iwe ndiyo makao yao. Tukapata ya kwamba sio mapenzi ya Bwana watu wake waweze kukaa wapi? Mijini. Kosolo, ulipata hiyo? Shaanza kujipanga kununua shamba mashinani ama bado nafikiria kurudi kule?
Eh?
Mnapanga bado kurudi mjini kule kutafuta shamba town ama nini?
Natafuta shamba mashambani.
Hiyo ndio Mungu anataka tufanye, sio? Kwa hivyo mkipata nafasi ndogo muweze kupata kununua shamba wapi?
Mashambani.
Mashambani. Hapo ndipo Bwana angelipenda hasa wale walio na watoto waweze kukaa kule. So katika wakati huu, so tushapata assume now, tunazungumzia picha hii, assume tumeingia katika familia ya Ukristo, tumeingia watu ambao ni Wakristo kwa ndoa. Naposema assume inamaanisha kuna uwezekano sio hivyo sasa. Inawezekana mshaoana kwa nyumba lakini hamko wenye imani moja. Inaweza kuwa mmeoana lakini hamna makao ya mashinani pamoja. So assume tuko mashinani, tumepata shamba, tunaweza kupanda mbegu zetu za mboga, tunaweza kupanda, manipata vizuri? Manipata? Okay. So hatua inayofuata kutoka hapo wakati mwingi tu ni kufikiria kupata watoto, sawa? Okay. Naomba tuweze kusoma pamoja. Nyumba isiyo na watoto ni mahali pa ukiwa. Mioyo ya wakaaji iko katika hatari ya kuwa wabinafsi, ya kuthamini upendo kwa urahisi wao wenyewe na kushauriana na tamaa zao wenyewe na urahisi wa wao wenyewe. Wanakusanya huruma kwa wao wenyewe, lakini hawana kidogo cha kuwapa wengine. Kwa hivyo tunaanza kuanzia point hii. Point hii ndiyo ya kwanza, kwamba watu wawili wanapopendana, wakati mwingi wasipokuwa makini, wanapoingia kwa familia na wasiwe na watoto, wanaanza kuishi maisha ya ubinafsi, kwa sababu wakati mwingi wanakuwa wanatafuta upendo kwa ajili ya raha yake mwenyewe kama ni mzee, au raha yake kama ni mwanamke. Kwa hivyo kumaanisha, inamaanisha kwamba nyumba isiyo na mtoto ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya ukiwa, kumaanisha desert. Desert ni wilderness, ni nyumba ambayo iko na ukiwa. Ni ukiwa wa nini? Ni ukiwa wa upendo wa kuwaza mwingine. Sababu kumbuka, upendo kwa maandiko ni kitu kinachozungumziwa wakati ambapo unakitoa kwa manufaa ya mwingine, wala sio manufaa yako mwenyewe. So inakuwa nyumba ambayo haina watoto ni ukiwa wa upendo, kwa sababu wanaokaa kule ndani huwa wanafikiria maisha ya wao wawili, na hii nafikiria urahisi wa maisha yangu na raha ya maisha yangu mwenyewe, na hivyo hivyo mke wangu naye anakuwa akifikiria jambo hilo hilo. Sawa? Tunaambiwa ya kwamba kama ungekuwa na watoto na akili yako ililazimishwa kushughulika mbali na ubinafsi ili kuwatunza, kuwafundisha na kuwa mfano kwao. Kumaanisha mtu anapokuwa na watoto, wakati mwingi utakuwa unajifikiria, utakuwa unafikiria kuhusu nini? Watoto, sawa? Kwa hivyo utakuwa unajishughulisha na akili yako itakuwa inashughulika kwa ajili ya kuwashughulikia na kuwatumikia nini? Kuwatumikia watoto. Na utakuwa unafanya chote ukiwa unawaza kwa faida ya nini? Kwa faida ya mtoto, sawa? Kinyume cha kama uko peke yako, utakuwa unawaza kuhusu faida ya nani? Faida ya mimi na faida ya nani? Ya mke, sawa?
Wakati wawili wanatunga familia, kama ilivyo katika kesi yenu, na hakuna watoto wa kuwaita katika uvumilivu, kumaanisha mtoto anapokuja anaanza kuwafunza walio kwenye ndoa kukuwa wavumilivu. So anapatiana watu wawili ambao walikuwa wanaandikiwa barua hii, ni watu ambao hawakupata nafasi ya kuwa na watoto. So wanaandikiwa, wanaambiwa ya kwamba wakati hakuna watoto wa kuwaita katika uvumilivu, kukuwa na subira na upendo wa kweli, kuna haja ya nini? Ya uangalizi wa mara kwa mara, ili ubinafsi usipate nini? Ukuu. Usije ukawa kituo cha ubinafsi. Unahitaji umakini, usije ukahisi kuwa hakuna wajibu, kwamba hauna wajibu wa kuwapa wengine. So point ni hiyo. Kuna uwezekano mtu anaweza kuwa ameoa na ameolewa, lakini hajapata nafasi ya kupata mtoto, sawa? Na kuna wengine pia wanaweza kuwa wamepanga ya kwamba wao hawataki kupata watoto. Sasa watu hawa wanapatiwa mawaidha na hatari ya kwamba wakuwe makini, wasije wakapatiana ubinafsi nafasi ikafanya nini, ikainuka kwenye nyumba hiyo. Sasa mtu ambaye hana watoto kwenye nyumba, basi kuna mashauri ya vitu kadhaa ambavyo anafaa vifanye kuzuia wasiwe wabinafsi, sawa? Ninaamini kila mmoja ameweza kuelewa mbona wanakuwa wabinafsi. Wanakuwa binafsi kwa sababu kuna kitu ambacho kimekosa kwenye maisha yao ambacho kinavuta akili yao na umakini wao kutoka kwa raha zao wenyewe kuwazia watu wengine. Unanielewa vizuri? Hautakuwa unajifikiria, utakuwa unafikiria watoto. Ndio maana ya mtoto katika maisha ya mtu anapokuja pale, ni nafasi ambayo wamekupa kushughulika na tabia ya kukuwa na subira. Kama unakumbuka, unakuwa na subira, unakuwa na upendo, unakuwa mtu ambaye anakuwa anawazia watoto wale. Akili yako itakuwa inashughulika kuwaza kuhusu watoto, sawa? Okay. Nina avoid kusoma hizo references, ziko hapo mbele, unaweza zisoma. Kwa mfano hiyo ni AH Adventist 160 paragraph 3. Anasema huruma, uvumilivu na upendo unahitajika katika kushughulika na nini? Na watoto, huwa baraka katika nyumba yote. Kwa hivyo mtoto anapokuja katika familia amechukua ile attention. Mara ya kwanza watu wanapooana huwa wanapelekana wapi baada ya kutoka kwenye madhabahu? Wanaenda kwa honeymoon, sio? Wanaenda kufanya nini huko? Wanaenda kufocus on self, sio? Yaani wanaenda kufikiria, kwani wao anafikiria yeye na yule anafikiria yeye, sio? Lakini mtoto anapoingia kwenye familia ile, mafikirio yao itakuwa imegawa kutoka kwa mtu yule ambaye alikuwa ni mimi kwenda kwa mtu yule ambaye ni yeye. So unaanza kuwaza kuhusu nani? Kuhusu mtoto. Kwa hivyo mtoto anapoingia anaanza kufunza familia kuwa na uvumilivu, sio? Kukuwa na huruma na kuwa na upendo. Kuna uwezekano baadhi yetu tulipozaliwa na tulipolelewa katika familia tulizolelewa, hatujui experience ya upendo. Yaani haujui kupenda ni nini, sababu labda baba hakukufunza kupenda ni kitu gani. So unapopata mtoto, unapoona uhusiano wako na yule mtoto, jinsi ambavyo mtoto wako anakukumbatia, unaanza kujifunza upendo kwenye matendo. Kuna uwezekano unapoona mtoto akukosea na unamwambia kitu hiki, anakirudia tena, unamchapa na tena anakirudia, unatoka kumchapa na muangalie tu, sababu nitamchapa nifanye nini? Nimuumize, sio? Unaanza kujifunza kukuwa na uvumilivu. Kumaanisha mtoto ni nafasi nzuri ya kusaidia wazazi kwenye familia kujifunza na kurekebisha tabia zao ambazo hawangekuwa na nafasi nzuri za kurekebisha kama mtoto angekuwa ameingia kwenye maisha yao. Tusome hiyo ya yellow, inasemaje? Hao ni watoto wanaozungumziwa hapa, kwamba watoto wanalainisha na kuyeyusha tabia kwa wale wanaohitaji kuwa na furaha zaidi na kupumzika. Kumaanisha Mtoto anapoingia katika maisha, kuna uwezekano tabia yako kama mzazi si kamilifu. Kwa hivyo mtoto anapoingia kwenye maisha, anaingia anaanza kulainisha maisha ya mtu. Kama ulikuwa kama Wycliffe kwa mfano, mimi for example, nitumie mfano wa mimi binafsi, nisitumie mfano wa mtu mwingine. Mimi nime grow up, yani nimekuwa mtu mzima nikiwa 12 years serious. Yani sijui mzaha katika maisha. So before katika ndoa mimi haungenipata kwenye mizaha. Yaani mambo ya mzaha mzaha mimi ungenipata. Lakini mtoto anapozaliwa utagundua inakulazimisha ujishushe uingie kwa level ya kucheza na yeye, sio? Lakini kama utu uzima wewe utasema ni utoto, sio? Lakini amekufanya ukajiyeyusha ukarudi chini kwa level ya mtoto ndipo sasa muweze kuingiana, sio? Kwa hivyo inakufunza kukuwa mtu ambaye kama ulikuwa mgumu, neno hili kuyeyusha inamaanisha soften rough people. Kuna wazazi ambao tuko rough, kuna baba ambaye yuko rough, sio? Na amekuwa rough hivyo tangu akuje nini? Tangu kabla hata hajaingia kwenye ndoa. So anapoingia kwenye ndoa na anagundua kwamba watoto wake si wake, ni mali ya Mungu, basi namfunza jinsi ya kukua na mwenye upole na mtu ambaye ni laini anapohusiana na wale watoto wake. Sawa? Mpaka hapo umenipata? So nataka tupate hizi mawazo kabla hatujawaingia katika kuzungumzia mambo mengine. Utunzaji wa upendo kwa watoto wanaotegemea wazazi huondoa akili katika kwa asili zetu. Yaani unaposhughulikia watoto huwa inaondoa akili kujifikiria wewe mwenyewe. Hatufanyi kwa Hutufanya kuwa wapole na wenye nini? Na wenye huruma. Yaani ni obvious. Wakati ambapo unaposhughulikia watoto itakulazimisha watoto basi wakuwa ni watu ambao wanakusaidia kubadilisha tabia ambayo haifai katika maisha yetu. Sawa? Watoto, ninaomba msiende kule nje tena, sawa? Mko kanisani, mmetoka kutoka nyumbani, mko kanisani, si kule nje, sawa? So mkae hapa hapa. Na mkiingia hapo mwache kelele, sawa? Okay. So mpaka hapo basi tumesema ya kwamba watoto ni mibaraka au si mibaraka? Ni mibaraka, sawa? So naomba kuuliza swali. So kama watoto ni mibaraka, kuna kikomo na kuna mwisho wa mibaraka. Okay, niulize swali hili. Nipatie vitu ambavyo ni mibaraka katika maisha. Ya kwanza, vitu ambavyo ni mibaraka katika maisha. Ambao ukipata unasema nimebarikiwa. Ya kwanza, Mama Kiarana.
Afya.
Afya. So ni wangapi ambao wanasema kwamba afya ni mbaraka na tunafaa tuwe na mbaraka ambao ni afya ambayo inakomea mahali fulani? Ama tunasema tuko na afya kamilifu milele kabisa na milele, sio? Haya, pili, mbaraka mwingine. Eh? Nini? Uhai. Wangapi ambao wanafikiria uhai ni mbaraka lakini tunafaa tukuwe na mbaraka wa uhai wa miezi 2? Nataka kuona uhai wa miezi kiasi gani? Kama ingewezekana? Okay, na haya mbaraka mwingine? Eh? Nini? Tuna mibaraka aina nyingi. Nachojaribu kutafuta ni kwamba katika kawaida yetu mibaraka, tunapofikiria kitu ambacho ni mbaraka, huwa tunafikiria kwamba kikue milele na milele na kikue kingi, sio? Haya, so naomba kuuliza swali. Wangapi wamewahi sema ya kwamba watoto ni mibaraka? Inua mkono juu. Okay, good. So mtoto anapozaliwa ni mbaraka. Wangapi wanasema ya kwamba mtoto yeyote anapozaliwa ni mbaraka? Inua mkono juu. Eh? Eh?
Kuna wengine sio wa baraka.
Kuna wengine sio mbaraka. But of course unagundua kawaida tunapofarijiana huwa tunafarijiana kwa sababu mtoto ni nini? Ni baraka, sio? Lakini ukianza kujifikiria na kurudi nyuma, kuna uwezekano sio kila hali kuzaliwa kwa mtoto ni baraka. Sawa? Nikawapa mfano wakati tulipokuwa tunajifunza last week hivi. Kuna mtu ambaye Ametia mimba mwenda wazimu. Swali, yule mtoto ambaye amezaliwa kukua chokoraa ndani ya uchokoraa ni mbaraka? No, sio? Kwa maana amezaliwa kwenye dunia ya mateso ambayo kama ingekuwa ni uwezo wa Mungu hangezaliwa. Lakini sababu ni matamaa ya mtu ambaye ni mama, ama tuseme mama, si mama yake, labda mzee aliyetaka hisia za ngono akaenda akamnajisi mama yake ambaye ni mwenda wazimu, basi amezaliwa kwenye dunia ya nini? Dunia ya shida, sio? So kwa kifupi, ijapokuwa watoto ni mbaraka, hiyo haimaanishi ya kwamba tuwe na watoto milele na tuwe na watoto 20. Unaelewa? Kwa nini? Kitabu kinatuambia kuna wazazi ambao bila kuzingatia kama wanaweza kutenda haki kwa familia kubwa au la, hujaza nyumba zao na viumbe hawa wadogo wasiojiweza ambao wanategemea kabisa wazazi wao kwa utunzaji na nini? Mafundisho. Yaani kuna watu ambao tunajaza nyumba zetu na watoto bila kupause na kujiuliza, sasa watoto hawa nataka kuongeza niwe na familia kubwa, je, ninaweza watendea haki? Hawa watoto unapowazaa na kuwaleta duniani, unawazaa watakutegemea nani? Wewe, sio? Unawazaa na watakutegemea wewe mwenyewe. So unapowazaa wewe, lazima ukajiulize, je, ninapozaa nambari hii ya watoto, nitawatendea hawa watoto haki au la? Haki katika mambo yapi? Katika mambo mawili ambayo ameyazungumzia. Ya kwanza, number one, ni katika kuwashughulikia ama utunzaji, kuwatunza na katika kuwafundisha. So ijapokuwa watoto ni mbaraka, lazima ukajiulize swali ni hili, ninaweza shughulikia mibaraka hii au la? Kwa hivyo kabla mtu hajaongeza familia, aseme familia. By the way, tuanze hivi. Tunaposema familia kubwa, hatujaweka nambari. Tuseme kwamba familia kubwa ni watoto wawili au ni watoto watano au ni watoto 10. Familia kubwa inategemea na mtu, sawa? Lakini lazima ukajiulize, familia hii ninaotaka kuongeza iwe kubwa, kuipanua kwa maana yake, ninaweza fanyia hawa watoto nini? Haki. Okay? Kabla ya kuongeza familia zao, sikizeni vizuri. By the way, wangapi ambao bado mna nafasi ya kupata watoto? Kumaanisha hujafika menopause. Inua mkono. Hujafika menopause, yani uko na menopause, mama nani? Menopause kumaanisha hujapita umri wa mama kuzaa. Sawa? So wangapi ambao wako hapa ambao hawajapita miaka hiyo? Inua mkono. Amko? Mshapita nyote, sio? Mpaka Gravity amepita. Mmenielewa? Hebu niulize, mnanisikia by the way? Mnanisikia? So ni wangapi ambao ukitaka leo unaweza kupata mtoto? Inua mkono. Kwenye uwezo wako wa mama, inua mkono. Na baba pia hivyo hivyo. Hampo? Mungu wetu pia. Mbona marada kwa sababu hamnielewi? Mnanielewa? Mnanielewa Daniel? Nauliza wangapi ambao mko hapa ambao una nafasi ya afya na umri wa kuzaa tena? Ndio maana inua mkono. Mpo? Na wewe Jobo uko wapi? Mbona hamuinui mkono basi? Okay. So nasema hivi, kwa wale ambao mna nafasi hiyo, kabla ya kuongeza familia zao, wanapaswa kuzingatia ikiwa Mungu atatukuzwa au kuvunjiwa heshima kwa kuwaleta watoto ulimwenguni. Hello? Mnanisikia jamani? Mama Soro, unanipata vizuri? Mama Kerana, unanipata? Lazima kila mmoja akajiulize, kabla sijaongeza watoto duniani, Na kabla sijaongeza familia, kumbuka kuna swali la kwanza ambalo tumejiuliza kwamba je, unaweza washughulikia? Swali la ngapi? La kwanza. La pili, je, watoto hao unaoenda kuwaleta duniani watakuwa wa mbaraka kwa kuleta utukufu na heshima kwa Mungu au wataleta laana kwa jina la Mungu duniani? Wanapaswa kutafuta kumtukuza Mungu kwa muungano wao tangu mwanzo na wakati wa kila mwaka wa maisha yao. Kumaanisha hivi, yeyote ambaye yuna nafasi ya kupata mtoto, kijana au mwanamume, lazima ukajibu hilo swali: kwa nafasi niliyo nayo ya maisha, je, nikipata mtoto duniani leo, huyo mtoto ataleta heshima kwa Mungu au atakuwa walaana? Sasa swali, atakuwa walaana kivipi au ataleta utukufu kwa Mungu kivipi? Sasa angalia hapa, kwa mfano, tuseme nimeamua kuongeza familia. Nina watoto wangapi sasa? Wawili, sio? Nimeongeza familia, niongeze watoto 10, sawa? Hawa watoto ambao niko nao tayari wawili, sina uwezo wa kununulia watoto hao nguo, sawa? Makori ndio iweze buya. Okay. So sina uwezo wa kuwanunulia hawa watoto nguo, sawa? Sina uwezo wa kuwavalisha viatu, sawa? Sina uwezo wa kuwanunulia hata makoti za kuwapatia joto mvua ikinyesha, sawa? Sina uwezo wa kuwapatia blanketi ya kujifunika. Na nielewa vizuri. Sina uwezo wa kuwapatia breakfast, lunch na supper, sawa? Tayari ni wawili. Sasa swali, je, niko tayari kuongeza mtoto wa tatu? Hapana, sio? Lakini sasa nikisema hapana, watoto ni mbaraka, wanakuja na Mungu aleta sahani yao. Sio hiyo tunasemaga? Lakini kwa tena mwana wako chene sahani yae. Ya sana na wako yechulie ndagala. Karibu. So wewe unaamua unaenda unaongeza watoto ukifikiria kwa akili yako kama Mungu atawalisha, sio? Mungu atawalisha hao watoto kupitia nani? Kupitia wewe, sio? Sasa wewe tayari wawili wamekushinda. So ukishawaleta mwingine watatu, wanne, hao watoto wakishakuja itawabidi Wycliffe akipika chapati wanakuja kuja kwa mlango wapatie nusu chapati. Alafu naanza kunung'unika kwa nyumba, hawa watoto wanakuwa na tabia mbaya, sio? Na nung'unika, watoto hawana makosa. Mtu aliye na makosa ni nani? Ni baba na mama. Wao walijifikiria wenyewe kitandani, hawakufikiria manufaa ya watoto. Sawa? Wangapi ambao tuna watoto na hawa watoto hata nguo wakiraruka hatuwezi shona. Wacha watoto, nguo yangu mwenyewe ikiraruka siwezi shona, ya mtoto akizaliwa. Alafu nasema watoto ni nini? Baraka. Sasa kama ni baraka, ni vipi ambavyo watoto wanazaliwa katika mazingira ambayo ni magumu kwao kuyaishi, kiwango cha kwamba kuna watoto ambao wanasema hivi kwenye akili yao ya kwamba yeye akiwa mtu mzima hatamani kupata mtoto, kwa maana hataki wapitie shida ambayo amepitia. Huyo kijana aweke miguu chini akae vizuri huyo. Mchune, mchune huyo, huyo, huyo. Kama hutawatawala watoto wako na kuwafinyanga tabia zao ili kukidhi mahitaji ya Mungu, basi watoto wawe nini? Kila mmoja angalia kule mbele. Kama hauwezi kuwatawala watoto na kuwafinyanga tabia zao ili kukidhi mahitaji ya Mungu, basi watoto wawe nini? Wachache nini? So ikiwa hauwezi pata nafasi ya kufinyanga tabia ya watoto, hauwezi pata nafasi ya kukaa na wao ukawarekebisha tabia, then usilete duniani watoto wakuje kuteseka kwa sababu ya tabia mbaya ambazo wangerekebishwa na nani? Na baba yao. Hello? So ukigundua wewe uko busy, hauna time ya kurekebisha mtoto na kukaa naye Kwanza ukajue tabia yake ni hii, urekebishe. Then ni vizuri usiwe na nini? Na watoto au mtoto. Watoto wachache zaidi watakaoteseka kutokana na mafunzo yao ya nini? Ya kasoro. Itakuwa bora kwa wazazi wao na bora itakuwa kwa nini? Kwa jamii. Yaani kumaanisha ikiwa hauko tayari kulea mtoto kwenye tabia nzuri, then ni bora kwako kama mama, ni bora kwako kwa watoto na kwa jamii kutowaleta watoto wengi duniani. Sawa? Kumaanisha sio watoto wote wanaozaliwa ni mbaraka. Kwa nini? Kuna wao ambao wamezaliwa kwa wazazi wasio na uwezo wa kurekebisha, kumaanisha hawawezi chukua muda kukuza watoto. Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa akijua tabia ya mtaani. Cynthia, wacha maneno yako. Mtoto atakuwa akijua tabia ya nini? Ya mtaani. So atakuwa anajua kuiba, atajua kutoa anatusi, na taratibu huyo ndiyo mtoto ambaye anaenda kukuzwa na nini? Na ulimwengu, sio? Wakasema asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na nani? So unagundua mtoto hakusema azaliwe na mama ambaye hatamfunza, alisema azaliwe hivyo. So wewe unagundua umemzaa mtoto hawezi mfunza, alafu mtoto anaenda kufunza na ulimwengu wa kuchomwa. Nani makosa ya kwanza? Makosa ya nani ya kwanza? Ya mzazi. Sawa? So next time before useme kwamba mtoto ni mbaraka, jiulize hivi, wewe unapomzaa huyo mtoto utakuwa wa mbaraka kwake katika kumlisha, katika kumsomesha, katika kumnywesha? Kama hawezi, funga miguu. Sawa? Naomba tusome 162 paragraph 4. Inasemaje? In view of this responsibility that devolves upon parents, katika kuangalia wajibu ama majukumu yanayokuwa juu ya wazazi, it should be carefully considered whether it is best to bring children into the family. Kwa hivyo kwa kuangalia hapo tumezungumza, ni kitu ambacho ni kizuri tunafaa kukifanya kwa kukuwa makini kuangalia, je, inafaa kuleta watoto wapi duniani? Kwa hivyo sio tu kuzaa mtoto, lazima ujiulize, nipo tayari kumshughulikia au la? Nipo tayari kumrekebisha tabia au la? Nipo tayari kukuwepo katika maisha yake au la? Ukigundua jibu ni la, fanyaje sasa? Usilete mtoto duniani. Unaelewa vizuri? Sasa naomba tusikize kitu kingine cha kuangalia katika comment hiyo ama katika quote hiyo. Rose inasema hivi: Has the mother sufficient strength to bear for her children? Yaani, je, mama ako na nguvu ya kutosha ya kulea hawa watoto? Sasa swali, Daniel, umewahi kuuliza swali kama mama ako tayari kupata mtoto mwingine? Ama wewe bora tu wewe amezaa? Eh? Unanielewa? Nimetembea kwenye familia, baadhi za familia, sitasema majina ya familia, lakini baadhi za familia tu. Ukiangalia afya ya mama unagundua mama hayuko kwenye afya nzuri, labda halishi vizuri ama hayuko na akili iliyotulia nzuri, labda na stress zake, sawa. Lakini ashapewa mtoto, ako naye kwenye mkono mwingine, mwingine yuko chini. So najiuliza swali, huyu mzee na huyu mama walipoamua kuongeza mwingine, waliconsider nguvu zake, hayuko tayari, hayuko tayari. So kumaanisha hivi, Edson Wycliffe akiwa mmoja wao, akiwa chairman, na Gravins akiwa ndiye secretary, na Job wote, Daniel Makori. Next time before uweke mbegu ya kuzaa mtoto, jiulize, mama yake kuna nguvu? Kama hana nguvu, then hakuna kuongeza nini. Na unagundua katika familia zetu, mama amezaa kiwango ameshachoka, lakini bado anataka kuongeza ndiposa ufikishe nambari ya Wycliffe. Let me tell you something.
Baadhi za vijiji hamwezi jua, baadhi za vijiji na tamaduni, mzee anajipiga kifua kwa idadi ya watoto ambao amezalisha. Ninaweza rejea, sitarejea hapa sababu baadhi ya hapa mtakasirika kisikia. Nikiwa Mombasa wakati mmoja, mzee mmoja Mgiriama alikuwa anajipiga kifua, mimi na watoto 7, mwanamke mmoja, na bado sijamaliza. Lakini ukienda kwake, ukiangalia huyo mama wa watoto 7 amechakaa. So najiuliza, huyu mzee yeye kule kwa mtaa anapiga kifua, mimi ni wanawake, niko na watoto wangapi? 7, na bado sijamaliza, nataka nifikishe 12 niwachie hapo. Lakini mwanamke naye mzungumzia hana nini? Hana afya. So unagundua tamaduni inaweza kufanya ufanye mambo mengine ambayo ni ya kipuzi tu na ya ujinga. Wewe unahitaji uwe na hesabu ya watoto kama babako, lakini haujaangalia afya ya mkewe kama inaweza kuchukua mimba hizo zote. Anyway, anasema, and can the father give such advantage as will rightly mold and educate the child? So mama, je, ana afya? Swali la kwanza kwa mama. Je, baba ana uweza wa kuwashughulikia watoto kitabia na kuwafunza? Sasa swali Daniel, wale ambao uko nao saa hii school fees umeweza kulipa? Ama na ngo tagerie. Ngo tagerie. Kama ndona nene wiki ende mwana. Eh? Edison, yule ambao uko naye ushaweza kufunza? Ama nakusumbua mpaka kichwa imekuwa white. Na bado at the same time unaendelea kuongea. Sasa huyu mtoto utakuwa mbaraka kwake. You know this, hawa ndio wale watoto ambao mwisho anakuuliza hivi, nilikuambia unizae? Na yuko na haki ya kukuuliza hiyo swali. Kwa maana wewe ukimzaa utajifikiria raha yako, sio ukifika climax. But haukufikiria kwamba nakuja kulipa school fees. Alafu anasema, how little is the destiny of the children considered? Yaani watu hawachukui muda kufikiria hatima ya watoto. And by the way, tena niulize swali. Naomba, yani unajua nyinyi ni elders na mmekaa mahali watoto wanapiga kelele. Na mimi nashinda nikiongea hapa ninarekodiwa pale tu. So naomba kuuliza swali walio hapa kanisani. Wangapi ambao mko na shamba ya kwenda kugawia watoto nyumbani? Kwamba uko sure huyu akishamaliza nyumbani na hata kaginga nitampasulia shamba atajenga nyumba. Mko na wangapi? Wana shamba. So wangapi ambao wamewahi fikiria the destiny kesho ya watoto? So kabla hujaongeza, umewahi fikiria hawa watoto kesho wanaenda wapi? Ama hawa ndio wale ambao saa hizi Ruto ameanza kuwafikiria housing what? Ameanza kuwapangia nyumba because anajua mnazaa lakini hamna nyumba ya kuwapatia. So ameanza kuwapangia tayari. Hamna wakati wa nini? Pesa kwa mwisho wa mwezi. Ndiposa kesho Solo na nyumba wapi? Town, sio? Na hizo nyumba za town mmeziona zinavyokaa. Ni nyumba moja kama ya wiki kama ni ghorofa kwenda juu. Ni nini nyumba gani? Hizi nyumba za wanasema ni housing plan, housing program. Ni nyumba ina gani wanajenga? Mnazijua, mmeziona? Ni ghorofa, sio? Wewe utapatiwa ghorofa wewe peke yako.
Kila mtu anagawia.
Kila mtu anagawia room, sio? Kwa hivyo plan ni ya room, na Mungu anatuambia sio mapenzi yake watu wakae pamoja. Hiyo ndio mnara ya Babeli by the way. Sio? Mungu anasema watu wake waende wapi? Mashambani. Ruto yeye anawajengea nyumba ya ghorofa, mnaenda kukaa familia 20 mahali moja. Huku chini mtu anaweka R&B, sijui ni R&B, sijui ni reggae, sio? Anaweka mambo sijui jazz, sijui what and what. Na huku juu anasema sijui Mungu asifiwe huku juu. Huku kando yeye anaweka ile sijui ni hii akina Rihanna wana dance wakiwa uchi. Unaelewa? Sasa hapo ndio unaenda kupata mtoto anazaliwa hapo, analelewa hapo, atakuwa Mkristo. Wewe unaendelea kuzaa saa hii, hujamfikiria anaenda kukaa wapi kesho. Sijui kama unaelewa vizuri. Na hapo unagundua mtu hajawaza kuhusu kesho ya mtoto. Nafikiria hivi, hata wale ambao hawajaoa kwa mfano, Kama mimi kama mwanamume ambaye ninajua nikilala mwanamke ama msichana yeyote atazaa mtoto, kabla sijafanya hivyo lazima nijiulize, mtoto wangu akizaliwa na huyu mwanamke nitampeleka wapi? Sio? Kwa wale labda hamna baba ambaye unajua ni baba, sawa? So hujui baba, hujui mbele na nyuma, sio? Kwa hivyo hauna kashamba unasema kwamba naenda kugawiwa mahali, sio? Sasa wewe unadanganya msichana mwingine unalala na yeye unampatia mimba. Huyo mtoto ataenda wapi kesho? Na wewe msichana unayepata kijana kwa barabara na kuambia nakupenda, alafu anakupatia mimba. Sasa swali, ukishapata mtoto, huyo mtoto ampeleka wapi? Kwa hivyo ni wachache wanaofikiria hatima ya watoto, hata hawafikiriaji by the way. Alafu anasema hivi, the gratification of passion, yani ile tamaa ya mwili tu ya inapotimizwa ndiyo wazo pekee inayokuwa kwenye nini? Kwenye akili, sawa? Na kwa hivyo mama analetewa mzigo kama mke na watoto, which undermine her vitality and paralyze her spiritual power. Kuna watu ambao wamelea kiwango cha kwamba wameshachoka, hata wakishaingia kanisa wanashinda ukihubiri hapa hasikii, because mwili ishachoka kabisa yani. Unaelewa? Amechoka kabisa, yupo kabisa, unamuona ni yuko masoro hapa, lakini akili ishachoka sababu amebebeshwa watoto mpaka amechoka kabisa yani. Lakini baba yeye alichokuwa anakifikiria wakati ule ni kwamba apate nini? Apate msisimko wa mwili peke yake. So mama anachoshwa mwili, paralaiziwa katika hali ya kiroho, in broken health and with discouraged spirit, she find herself surrounded by a little flock whom she cannot care for as she should. Kwa hivyo katika hali ya afya iliyovunjika na hali ya maisha ama roho iliyokuwa imekufa tamaa katika maisha, anagundua amesarauliwa na watoto ambao hawezi kushughulikia. Wangapi ambao umeona familia kama hizo? Itakuwa vibaya kama itakuwa na kuzungumzia na uko hapa, sio? Eh. So ikiwa uko hapa na unagundua labda kwenye hali yako umefika mahali hapo, so hapo ndo maana Mungu amekuambia leo ujue ya kwamba sio mbaraka kushinda kuzaa. Sawa? Ushapata kifunguo, oh, kumbe nilikuwa nafikiria ni mbaraka kuendelea kuzaa, kumbe sio mbaraka. Okay? Tusome hii inayofuata. Wazazi hawapaswi kuongeza familia zao haraka kuliko wanavyojua kwamba watoto wao wanaweza kutunzwa vizuri. Na wangapi ambao wale ambao mko nao wameweza kuelimisha? Wangapi ambao inawasumbua? Inua mkono nione. Wangapi ambao mko hapa kuelimisha watoto na wasumbua? Inua mkono nione. Mbona mnaogopa mkono wako kuinua mikono? Cha msingi ni kwamba familia haipaswi kuongeza familia, wazazi hawapaswi kuongeza familia zao haraka kuliko wanavyojua kwamba watoto wao wanaweza kushughulikiwa vizuri katika nini? Kielimu. Kumaanisha hivi, ukigundua hauena uwezo wa kushughulikia watoto vizuri, usiwe na nini, na haraka ya kuongeza. Okay? Mtoto katika mikono ya mama mwaka hadi mwaka. Sikizeni vizuri hapo. Mama Solo, shika hapo, nataka shike vizuri. Mtoto katika mikono ya mama mwaka hadi mwaka ni dhuluma kubwa kwake. Mwaigule wia. Yaani wakati ambapo mwaka huu Esther ni mtoto kwenye mkono, next year bado mwingine, anasema ni kumdhulumu. Do you know why? Kwa sababu mtoto kwenye mikono ya mama kila mwaka ananyonya kutoka kwenye nguvu za nani? Zake. Kwa hivyo inamaanisha anahitaji time ya kupumzika, apate nafasi na mwili wake, aujenge tena, arejeshe afya zake, arejeshe akili yake, akuwe sawa, sio? Lakini unagundua kitamaduni ushampea mmoja tu ndio ameweza kutambaa, tayari ushaongeza nyingine. Ah, mimi niko fertile bana. Mimi mke wangu anashika kushika tu. Unajipiga kifua, hujui ni ujinga.
Okay? Inapunguza, sikizani vizuri, inapunguza na mara nyingi huharibu raha ya nini? Ya kijamii, na huongeza uharibifu wa nini? Uharibifu wa ndani. Inawaibia watoto wao matunzo nini? Matunzo, elimu na furaha ambayo wazazi wanapaswa kuhisi ni wajibu wao wa kuwapa. Hebu naomba tusome pale mbele wote wanaoweza kusoma Kiingereza. Nasemaje? Someni. Someni. Si wanaoweza kusoma somsome ama muone. Eh? Maukoira bona. Makori. Soma.
Hiyo Kiswahili.
Sisome, sasa ni walu usome. Mbona hamsomi?
Hawana haki ya kuleta watoto kuwa mzigo kwa wengine.
Eh. Hebu rudieni tena.
Hawana haki ya kuleta watoto
Hawana haki ya kuleta watoto ulimwenguni kuwa mzigo kwa wengine.
Eh?
mzigo kwa wengine.
Hebu niulize swali, wangapi ambao nyinyi ndio mnaolea watoto wenu saa hii? Inua mkono. Ama wanalewa na mtu mwingine?
Hawana haki ya kuleta
Yeah? Hawana haki ya kuleta watoto ulimwenguni kuwa mzigo kwa
wengine.
Okay. Je, wana biashara ambayo wanaweza kutegemea kuendeleza familia ili wasiwe mzigo kwa wengine? Kwa hivyo ni nini naofanya mtu awe mzigo kwa mwingine? Ni kwa sababu mimi Wycliffe nimezaa watoto, sio? Sina biashara au kitu cha kutegemea cha kunipatia fedha. Sasa swali, hawa watoto nawapeleka kwa nani? Nawapeleka kwa nani? Yeah? Nitawapeleka kwa nani, Mama Usoro? Mimi saizi hapa damu ya chemuka na Esther, sio? Nimezaa watoto, sina pesa ya kuwashughulikia, sina nyumba ya kuwapatia walale, sina chakula ya kuwapatia. Nitawapeleka wapi? Yeah? Kwa dada yangu. Of course. So dada yangu nimemtwika nini? Mzigo, sio? Na sio hivyo peke yake, nampelekea mama, sio? Ndio huyo kule nyuma, hebu angalie, ashachoka na wake, ameshachoka na yule, amechoka kabisa, sio? Sasa namuongezea wangu. Eh? So mama ashachoka kulea wake, sawa? Sasa mimi nishaleta wengine, nimeshindwa kuwalea na wampelekea mzigo. Kwa hivyo sio haki. Sio nini? Sio haki. Je, kwa hivyo inamaanisha mtu lazima ukajiulize, je, nina kitu ninaweza tegemea nikalisha hawa watoto? Kama hauna na umeamua kuoa, basi ni heri ukangoja ukakuwa una kitu cha kulisha mkewe na ujilishe wewe, ndiposa uongeze nini? Familia. Usije uka, you know, let me tell you something. Kuna upuzi fulani ambao uko duniani hapa ambao nafikiria ni kwa sababu ya kutojua tu au sababu ya ujinga wa akili. Na angalia hapa, Mama Soro, niko shule, sawa? Niko shule, sawa? Nani alipa school fees?
Baba.
Okay. Chakula nayo kula kwa hiyo nyumba.
Baba.
Sasa niko na msichana ambaye nimemuoa shule. Nani anamlipia school fees?
Baba.
Baba yake. Chakula tumeingia tunakaa pamoja.
Mama.
Sasa swali, mtoto atakayezaliwa kutoka kwenye huo uhusiano atakuwa mzigo kwa nani?
Kwa babako.
Kwa baba yangu au wazazi wangu, sio? So nagundua familia zetu zimejazwa watoto ambao wazazi wao hawawashughulikii. Nani anashughulikia? Wazazi, sio? Au wewe umepata watoto umeshindwa kuwashughulikia, umewatupa kwa nyanya yao au kwa nani? Kwa dada yako, karankono chimuinabu, sio? Kama hawana, wanafanya uhalifu katika kuleta nini? Hebu angalieni hapa, hebu angalieni hapa, hebu someni hapa. Unajua ndio maana ya kutafsiri hizi nukuu, tunajisoma sababu mnasoma Kiingereza na Kiswahili. Inasemaje? Kama hawana nini? Familia hiyo haina biashara hiyo. Kama hawana, wanafanya nini? Uhalifu. Uhalifu kwa Kiingereza ni nini? Crime, sawa? Wanafanya uhalifu katika kuleta watoto duniani kuteseka kwa ajili ya nini? Kutopata huduma sahihi, chakula na nini? Sasa sikiza Daniel, Ikiwa kuna watoto ambao hawapati chakula ya kukula, ambao hawapati nguo ya kuvaa, ambao hawapati karo ya kwenda shule, umefanya crime. Crime ni nini? Uhalifu. Wewe na mtu anayeibia mtu mwingine ni kitu sawa, kuna tofauti, kwa sababu hawa watoto umewaibia kile wanachokihitaji, umewaibia chakula, umewaibia nguo, umewaibia karo uliokuwa unafaa uwapatie, lakini wewe uliwaleta duniani na hauna uwezo wa kufanya nini? Wa kuwapa. Sasa swali, kumaanishaje? Uwezo wa familia kulelewa, kila mmoja anategemea anavyoijua mwenyewe. Kumaanisha hivi, Daniel, usiwahi kaa chini ukasema si unaona Wycliffe ako na watoto tano, mbona mimi nisikuwe na watano? Sawa? So jiulize, mimi naweza lisha tano au ama siwezi? Ukigundua hauwezi, then usitafute kuleta watoto duniani wateseke. And by the way, wangapi ambao mmeona watoto wanaoteseka duniani leo? Wangapi ambao mmeona kwa ishara ya mkono? Hata hapa mahali tunapokaa, wangapi ambao mmeona watoto wanasumbuka? Sasa swali, kwani mama yake na baba ya hao watoto hawakuwa na nafasi ya kusema ngoja tuongeze kidogo? Hawakuwa na nafasi ya kusema ngoja kidogo, mtoto baadaye? Walikuwa nao, sio? Walifikiria kwamba hawa watoto wanaweza kuteseka? No, wao waliamua tu kuzaa, sio? Mtoto ni mbaraka. 165 paragraph 1. Wale ambao wana upungufu mkubwa katika siri ya nini? Ya biashara, na ambao ni wasio na uwezo wa kupambana katika ulimwengu, kumaanisha hauna biashara na pia katika kung'ang'ana katika dunia hauna uwezo. Kwa ujumla au kawaida hujaza nyumba zao na watoto. Kweli si kweli? Watu wasio na biashara, watu wasio na uwezo wa kung'ang'ana kwenye maisha, wanakuwa wa kwanza kujaza nyumba zao na watoto. Kweli si kweli? Aya, sasa sikiza pale mbele. Wakati wanaume ambao wana uwezo wa kupata mali, sawa? Wanaume walio na uwezo wa kupata mali kwa ujumla hawana watoto zaidi. Sasa sikiza, niulize swali. Hebu si mfano mzuri, lakini niulize swali. Uhuru Kenyatta ako na watoto wangapi jamani? Eh? Wangapi? Wengi? Watatu. Haya, swali lingine. Nani huyu mwingine nataka nifikirie? Huyu jamaa anayeita Raila Odinga, Amolo Odinga, ana watoto wangapi? Eh? Na wewe una wangapi? Na notice, walio na uwezo wa kupata pesa wao hawakimbii kuleta nini? Watoto zaidi wanaoweza kuwawekea banks account, sio? Saa hizi niko sure kuna watu ambao mnaonea familia tajiri wivu, sio? Mnaonea Ruto wivu, mnaonea Uhuru wivu, mnaonea Raila wivu. Shida tu ni kwamba wao kwenye akili yao baba za kwao walikuwa wanafikiria kwamba niwawekee account, niwanunulie mashamba, sio? Kwa hivyo yeye akapiga hesabu, nina uwezo wa kushika mashamba kiasi hii, nina uwezo wa kufungua banki kiasi hii, akazaa watoto akawagawia kulingana na nini? Na uwezo wake, sio? Sasa wewe baba yako yeye alifikiria kuzaa tu, sio? Asha kuzaa, mashamba imeisha, na kugawia kitu gani? Hakuna, sio? Okay. So anasema wale ambao hawana sifa ya kujitunza wenyewe hawapaswi kuwa na nini? Sasa hii ndio desturi ambayo nafikiria tungekuwa tunafunza watoto. Sikiza vizuri. Nataka huyu kijana asikie vizuri. Wewe uko hapa, sikiza. Huyu huyu huyu. Next 2 weeks, si 2 weeks. Sema about miezi karibu 10 hivi, ni 10 ama ngapi? Mwezi wa 8 anaenda university, sawa? Akipata mtoto, mwambie achunge huyo mtoto. Ndio huyo anasikiza hapa. Sawa? So asiende kula anapata hata labda kwa kwenye simu ako naye anamwambia I love you, sio? So unamwambia I love you na hata hujui ku take care of yourself. Will you take care of him, of herself? Wewe yeye mwenyewe. Namaanisha hivi. Wewe haujishughulikii wewe ambaye amekaa hapo, hajishughulikii, sio? Sasa anaweza shughulikia msichana mwingine? Sasa atakuzalia university atakuletea.
Na wewe ushakufa stress hizi na mahali sasa kutulia sasa. Yeah? Lakini yeye anana panchuka juu, anata mtoto kwa familia, sio? Yeyote ambaye hana uwezo wa kujishughulikia hapasi kuwa na watoto. Full stop. Gravin, ungekuete bia. So, kwa hiyo simu yako huyo jamaa ambaye umeandika pale my girlfriend, sawa? Kama hawezi, kama mtoto anakulisha kwa nyumba ni Makori na Edna, na wewe mwenyewe hawezi jilisha, weka full stop. Yaani weka nini? Full stop. Kwa sababu mtazaa watoto, mtakuja kusumbuana wapi? Hapa. Na kwa wale ambao tayari tushazaa, ukigundua waliopo wamesha kushinda, fanya nini? Hiyo story ndio ni pia. Hayupo hapa, but nishakwambia. Uko na right ya kumwambia no, washatosha. Na wewe mzee hayupo sasa, mimi nitamwambia aje? Kwani nani anabebaga? Ukibeba na kwaga? Eh? Ati hayupo na hawezi kubali. Kwani anabeba? Si wewe unabeba wewe mwenyewe? Eh. Matatizo mengine ya kukuwa na familia kubwa ni pia inachangia katika kuumiza kazi ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu assume, angalia vile Anania anavyosumbua, sawa? Assume niko na Anania watano. Hata kama niko na gari, naenda kuhubiri Tanzania, nitakuwa na focus kuhubiri. Anania stop, Blessed stop, labda kuna mwingine anaitwa Maria ama Grace, stop. Sasa nakuwa nahubiri kwa pulpit. Ama unaambia jamani, fanya hivi, nenda kwanza ukalea alafu kuje. Ndio yeye anasema hapa. In sending missionaries to distant countries, katika kutuma watu wa missionary katika nchi za mbali, those men should be selected who know how to economize. Wanaume wachaguliwa wale ambao wanajua somo la economy, who have no large what? Ambao hawana familia kubwa. Kwa nini? Angalia hapa. Assume Mwalimu Joel anakuja kunitembelea hapa na familia yake. Ako na familia wa familia saba. Na nitaweka hapo, nitaweza? No, hawezi. Na wakati mwingine kama missionary wewe unaenda mahali unategemea kushughulikiwa na familia, sio kanisa. Sawa? Wakati mwingine unaenda unahubiri mahali, anayekuchukua kukulisha ni familia ya mtu, kumaanisha ana nafasi tu ya mgeni au wawili. Sasa wewe umekaribishwa uende ukahubiri mwezi mzima, umebeba familia ya watu 10. Unaenda kupeleka kwa nani sasa? Anasema and who realizing shortness of time and great work to be accomplished will not fill, sikiza, will not fill their hands and houses with what? Children. Kama missionary wewe, sikiza vizuri. Sababu wewe ndio unapenda kuhubiri. Usijaze mikono na watoto. Hiyo kazi itaishia hapo. Because hawezi, unaona yupo hapa anahubiri. Huyo si vya kwa si ashafika hapa, sio? Sasa assume kwa pulpit Lolgorian. Anahubiri kwa pulpit Lolgorian. Sasa hapo kwenye barabara ako huku na sisi tumesimama kule tuna Sylvia kule. So Sylvia akiwa amekaa hapa nafikiria avuke barabara ndio kwa nani? So utaka mic chini uruke kwa barabara ushike mtoto kwanza. Yeah. So that's why anasema watu wa missionary wasijaze mikono yao na watoto. Kwa nini uwe free? Ukiambiwa leo Wycliffe ondoka, unapaka unafanya nini? Sasa assume kuna wanafunzi wana watoto 10, naenda na wao wapi? Na mwanamke pia, the wife is devoted and left free to do so. Mwanamke ni Mkristo ambaye ni missionary pia na ako uhuru kufanya hivyo. Sawa? Men who have wives that love and fear God and that can help them in the work are needed in missionary fields. Kwamba wanaume walio na wanawake wanaompenda Mungu na kumcha Mungu wanahitajika kukuwa wamishonari. Sawa? Many who have families go out to labor. Wengi walio na familia huwa wanaenda nje kuhubiri, but they do not give themselves entirely to the work. Hawajipeani kikamilifu kwa ile kazi. Kwa nini? Their minds are divided. Akili zao zimegawanyika. Wife and children draw them from their labor. Mke wake na watoto huwa wanawatumia nini? Wanavuta akili zao kutoka kwenye ile kazi. Okay?
And often keep them out of the fields. Na wakati mwingi unawaondoa kwenye nini? Kwenye kazi. Niwapatie example. So, tena nitumie mimi Esther na mimi na yeye, sawa? Sababu sisi tukigombana kwa nyumba hatutajua. Sasa hakuna shida, nitawapatia mfano si kama kwangu sasa. So assume nimeenda kuhubiri Dar es Salaam, sio? Niko na Blessed na Anania, sio? Of course, usiku Blessed akisumbua, nitalala? Sitalala, nitakuwa niko nimekesha kushughulikia nini? Hiyo asubuhi saa 12 niko na mahubiri. Alafu next nitakuwa nahubiri kwa sikio soba. Hawezi, sio? So assume uko na Blessed na Anania tano. Sawa? Huku Blessed anapiga makelele, sawa? Huku Anania wawili watatu, mama usiku, sawa? Sasa swali, wewe kama mtumishi utajipeana kamilifu kwenye kazi? Hauwezi. Okay? So yeyote ambaye ni missionary lazima ujue ya kwamba ninapozaa lazima ujiulize, kuzaa kwangu ninafaa nizae nikomee wapi? Ndiposa nisizae wengi wakuwe ni kitu cha kunitoa kwenye huduma. But now, mpaka hapo hizo ni vitu vya kuzingatia kabla uongeze nini? Familia, sawa? But now, to assume nishajua ya kwamba mimi Wycliffe nahitaji kukuwa na watoto wawili watano, kila mmoja sasa unajijua, sawa? Nimesema hivi, sijasema nambari ya watoto wengi ni tano, sababu sijui uwezo wako. Inaweza kuwa every ni unaweza 10. Hiyo naweza, sio? Unaweka kwenye uwanja mpira inajaa. Team 1, team 2. Wako full. Na mimi Wycliffe naweza wangapi? 15. Sio? Nikapaka na substitute. Ambaye wengine akichoka mwingine anaingia. Sina ina mimi na mimi naweza. Sasa sijui kila mtu na uwezo wa nini. Kwa hivyo namba ya watoto ni wangapi wengi, siwezi kuambia ni wangapi.
Ni wangapi?
Wewe uko na akili, sio? Wewe unajijua vizuri, sio? Ni ujiulize, nina uwezo huo sina? Kama hauna, jua hivi ni hatia na ni dhambi. Ama nataka niseme hivi. By the way, ama nataka niseme hivi. Rose, kuzaa zaidi ya unayoweza ni dhambi, sawa? Masoro, kuzaa zaidi unayoweza ni nini? Sasa jamani, wewe unataka mtoto, wewe mtoto wako tu uweze mpikie chapati. Because unapiga hesabu, unaona chapati yenyewe ng'ombe usichikiwe ile ng'ombe chukuli. Sio? Kama ungekuwa na kawili katoto na solo, chukua nusu, sio? Unapika chapo, anakula chapo every week. Mtoto ako very happy, sio? Ukikuwa na 5, napiga hesabu, unajua kwanza watoto wanakulaga sana. Hii itaweza kweli? And then hao ndio wale ambao wakikuwa wakubwa naambia watu story kwamba sisi kwetu tulikuwa tunakula chapati Christmas hadi Christmas. Ni shida ya wazazi, sio sababu ati ni kitu kingine. Najua kwetu mchele once a year. Wanajivunia hao. Kumbe sio hiyo. Okay? Lea mtoto kiwango ya kwamba mtoto anakuwa anaishi maisha mazuri na yeye na wewe unakuwa unaishi maisha mazuri kama mzazi, hauna mzigo kwake. Sijui kama mnaelewa jamani. Zaa kulingana na uwezo wako wa kufanya nini? Wa kulea. So before next time, Daniel, uende kuomboleza kwa Edison, ke school fees, sijui kiango, kiango, kiango. No, usicomplain, don't complain. Because ulipozaa ulikuwa unajua utafanya nini? Unaweza. So don't complain. Yaani usicomplain, like wait. So Rebecca akifukuzwa shule jioni. Mungu Nyasaye wana mchando kie, mchando aje. No, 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 sio mchando. No. Wewe ulizaa mibaraka unaoweza. Ng'ang'ana. Mungu usiweze sana nataka na ninyale. Ama sio tunasemaga Mungu anajua naweza, sio? Kama unaweza basi mbona unalia tena? So nasema hivi, nasisitiza tena. Ni makosa kuzaa watoto zaidi unaweza kufanya nini? Kulea. So that one iko mara mbili. Wewe ambao umeoa, jiangalie ujiulize, nina uwezo sina uwezo, weka nini? Sawa? Na hawa watoto hawa, unasikiza, muisikize vizuri Gravin. Because you know tumepitia hapo. Unajua hata kila mtu ambaye amekaa hapa amepitia mahali mnapitia saa hii. Kwa hizo masimu zenu, hawa jamaa mnadanganya na wao saa hizi kwa hiyo simu yenu. Please make sure mkizaa mtoto yuko tayari kwenda konda mnunue diaper. Wacha kupea mama yako kazi. Sawa? You see, Let me tell you, ni vibaya sana by the way. Yaani Evelyn awe kurure nkwagare apatie Rebecca diaper ya mtoto. Foolishness. Sijui mnanielewa jamani? Yaani sijui mama Masoro. Ukoe konda na yule mjukuu kwa mgongo. Eh? Sasa saa hizi sio kununua tu unga ya tumbo yako na yeye. Uko na akili pia kununua sasa diaper ya girlfriend ya Solo. Kwani yeye akiwa nazari alikuwa anajua kuzaa ni ya nini? By the way, hebu tuende kwenye kitabu cha Malachi. Let me say this. Every decision mtu anayoifanya, kila uchaguzi ambao mtu anaufanya uko na matukio yake, sawa? Unanisikia? Everything Gravin, chochote unachokifanya kina nini? Sema kina matukio. So chochote unachokifanya also be ready for what? Matukio. So ukimwambia I love you, also be ready to take care of that child. Please, narudia tena. Mama yako amesumbuka sana kuwalea, sawa? Usimuongezee matatizo yake, imemtosha na imemshinda labda, sio? Usimuongezee. Wewe unasikia? Wewe ndio pinda mimba. Najua kuna watu ambao mama yake analetewa huyu, kesho analetewa huyu, so akona wajukuu 20 ambaye hata hajui anaanzia kuhesabia huyu ndio halali, huyu ndio nini. Okay, sawa. Malachi chapter 2. Malachi chapter 2. Tuanzie chapter 2 verse 14 and 15. Mbio mbio tutoke hapo. Malachi chapter 2, Malachi chapter 2 verse 14 and 15. Inasemaje? Faster faster.
Lakini ninyi mwasema,
Lakini nyinyi mwasema, Ni kwa sababu gani?
ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako.
Okay. Mbona Mungu anakuwa mshahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako? Mbona? Twende mbele, eh?
Uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. 15. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Asante. Kwa hivyo mke wako wa ujana, Mungu anawashuhudia, anawafanya mnakuwa kitu kimoja, akitarajia nini? Uzao nini? Uzao nini? Simusome. Anatarajia kitu gani? Yaani hata kusoma yenyewe inakuwa shida. Ni uzao unaomcha nani? Kwa hivyo Mungu anaposema furahia mke wa ujana wako, anatarajia mzao wa unaomcha nani? So that the point is this. Wawili wanakuwa kimoja kwa matokeo ya nini? Ya mzao nini? Takatifu. Tushasema hivi, nirudie tena. Kabla ulete mzao, jiulize, nipo tayari, sipo nini? So sasa ndio maana nasema hivi. Tulishasema tulipokuwa tunatangulia ya kwamba hatua ya kwanza ya kijana tunayoifaa kuipiga kabla hajaoa ni hii. Ukimpata kijana haukuwepo, ulikuwa umepelekwa na yule jini wapi Longoria. Kabla haujaleta msichana kwako kwa nyumba ile sahihi yao, sawa? Maandiko yanasema hivi, unafanya heshima, unaenda kwa wazazi wake. Umenisikia? Umesikia nimesemaje? Unafanya heshima, unaenda kwa nani? Kwa wazazi wake, sawa? So niseme hivi, ikiwa umefanya hata hiyo, umeenda kwa wazazi wake, umekuambia okay, wewe nimekujua, uko tayari kuchukua msichana wangu akuwe mke wako. Kabla ulete mzao takatifu, jiulize, nipo tayari, sipo nini? Kwa hivyo ukitoka hapa miaka 2 kutoka sasa, ujikombolee kashamba kule kando, sawa? Ukichukua msichana yeyote, Masai, Kale, Mkisii, sawa? Before ulale naye, nimetumia lugha hata kama ni aibu, sawa? Jiulize swali, nipo tayari kulisha mtoto?
So kujibu hiyo swali ni rahisi, unajijibu hivi: nimeweza kujilisha mwenyewe? Sawa? Kwa hivyo Mungu anajua matokeo ya wawili kuwa kitu kimoja ni mzao, yaani ni offspring. Sawa? Kwa hivyo yeyote anayekubali kukua kimoja na mtu mwingine ajue kuna matokeo yanaitwa kitu gani? Uzao. So kama haupo tayari, don't become one. Umenielewa? Let me niulize swali. Kama tungekuwa tunafikiria hivyo, tungekuwa na mahali popote, mahali ambapo shuleni toilet zimekuwa makaburi ya watoto. Tungekuwa na hiyo nafasi? Saa hizi tunavyoongea hivi hivi, unajua ni watoto wangapi ambao wameuawa leo? Tunavyoongea hivi tu, ni watoto wangapi ambao kwa tumbo saa hizi ashauawa na mama yake? Wengi, sio? Kama mama yake alikuwa anajua ya kwamba kukua kimoja na huyu mwanamume ni mzao wa matokeo, swali, angefungua miguu yake aende kuua mtoto baadaye? Tunapoongea hivi hivi, sio kama ilikuwa wiki 2 iliyopita, kuna mtoto aliyeokolewa kwenye mapipa. Sasa swali, aliyemtupa si mwanadamu? Swali, alipokuwa anakubali kulala mwanamume yeyote huyo, alijua ni matokeo ni nini? Hakufikiria. Sawa? So dunia hii imejawa na huzuni na vitu ambavyo vinahuzunisha kwa sababu binadamu hafikirii matokeo ya nini? Ya kitendo. Yeye anafikiria raha anayoipata kwa wakati huo, lakini hafikirii baadaye. Sawa? So kwa kifupi jamani, tujue hivi. Kwa kifupi tujue hivi. Kila kitu kwenye familia ya Mungu inavyofaa kufanywa, inafaa ifanywe kulingana na utaratibu wake, na tujue tunawajibika kwa kuwaleta wowote duniani. Sawa? So jamani, nimalize nikisema hivi tunapoingia kwenye sehemu ya pili. Sio haki, nirudie tena, sio haki kuwaleta watoto duniani ambao wanaingia kusumbuka.